Basi tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Subscribe. Vitabu vingi katika Agano la Kale na Agano Jipya kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia vinaelezea namna ambavyo Mungu alikuwa anatupenda tangu zamani, akamuumba mwanamke na mwanaume ndani ya bustani, wakafanya dhambi kwa kumsikiliza nyoka, wakaacha kusikiliza maagizo ya Mungu. Mungu akakasirika. Badala ya kuwalaani wao hawa watu, ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya mwanaume, kwamba atafanya kazi kwa jasho atakula. Lakini mwanamke yeye akazidishiwa uchungu na akaambiwa mwanaume atakutawala. Maisha yalienda, vizazi vikazaliwa, ndipo manefili na watu wabaya wakaendelea kuzaliwa juu ya nchi. Kipindi cha Nuhu, ushoga ukaanza, uchafu mbalimbali ukaanza, na mshawishi wa haya mambo yote ni Ibilisi. Lengo la Ibilisi aendelee kumtenga mwanadamu mbali na Mungu wake, afe katika dhambi. Nuhu akapata neema yeye pamoja na watoto wake, wakaambiwa watengeneze safina, lakini watu wakaanza kumcheka Nuhu, wanamwambia, Nuhu, unatengeneza nini? Nuhu akasema, natengeneza safina, maana Mungu ataleta mvua juu ya nchi, mvua ambayo itagharikisha kila kitu. Wakamcheka na wengine wakaanza kumsaidia kubeba mbao za miseplasi. Mvua ikaanza kunyesha kama utani, wakaanza kukinga maji. Waliokuwa wakilewa wakaenda kulewa, wakasema ni kawaida ya masika. Ndipo mvua ikanyesha, ikanyesha, ikanyesha. Hawakujua ishara hii. Kipindi kile Nuhu amekamilisha safina, watu wengi sana walikuwa wanaona ishara. Mara tembo wawili wawili wanaingia kwenye safina, mara chui wawili wawili wanaingia kwenye safina, mara nyoka. Waliona ishara lakini wakapuuzia. Ni mambo mazito sana na ni ishu ngumu sana. Ni vitu vya kufikirika ambavyo hata Yesu Kristo alivisema kipindi bado hajapaa kwenda mbinguni. Alisema kwamba siku za mwisho patatokea ishara, makanisa ya uongo yataongezeka, manabii pamoja na mitume wataongezeka, na kila mtu ataanza kuanzisha dini yake, na wengi watatumia jina lake kuwapotosha wengi. Lakini wengine wakiziona hizi ishara wanaona eti kwamba ni kitu cha kawaida. Hizi ni ishara ambazo zinafanana na kipindi cha Nuhu. Watu walipoona tembo wanaingia, watu walipoona ng'ombe wanaingia, hawakushtuka kwamba na sisi tuingie. Ndivyo ilivyo hata sasa, uchafu mwingi kuongezeka, maasi kuongezeka, makanisa kuchafuliwa, Ukristo kuchafuliwa, watu hawaoni na kukimbia dhambi sasa. Wengi wao wanaendelea kunywa pombe, kuoa na kuolewa, kufanya anasa, kufanya vitu vichafu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu. Jamani, Yesu anarudi. Ishara zote zimeandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Ufunuo wa Yohana. Soma kuanzia ile sura ya 4 mstari ule wa kwanza, utaanza kuelewa ambayo yalikuwa yanazungumzwa leo. Lakini pia kitabu kingine kilichotabiri ujio wa Yesu Kristo ni kitabu katika Agano la Kale, kitabu cha Danieli. Kasome pale, utaanza kuelewa. Lengo la kutoa content hii ni kukumbusha umma na ulimwengu kutubu na kumrudia Yesu Kristo, maana amekaribia kurudi. Na hata kama basi asipokukuta, jitahidi basi maisha yako yawe safi, maana haujui kesho yako, ili usifie dhambini ukaingia katika adhabu ya Jehanamu. Subscribe na utoe comment yako.